Ule msingi wa saba unaosema kuijali jamii. Sawa ndugu zangu, ule msingi wa kuijali jamii ni msingi muhimu sana. Kweli yawezekana tulikuwa haujaingia vizuri akilini, lakini mrajisi aliyopo sasa hivi anasisitiza kweli kweli kwamba hebu tujitangaze na sisi ionekane tunajali jamii, tunasaidia serikali. Serikali inatuona kwamba tunafanya nini. Kwa hivyo vitu unapofanya hakikisha mnavitangaza. Sawa jamani?
Wajumbe wa bodi wanapokuwa wamechaguliwa, mara baada ya kuwa wamechaguliwa fanya kazi ya ujumbe wa bodi kwenye vyama vya ushirika, wanatakiwa wapate mafunzo. Yale mafunzo yanajengea uwezo wa kutekeleza majukumu yao katika vyama vyao. Sasa tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza takwa la kisheria, na leo hii tunashuhudia vyama vya ushirika vya msingi AMCOS 20 za wilaya ya Chunya wanapewa mafunzo ya siku 3 ya kujengea uwezo. Sasa mafundishwa mambo mbalimbali ambayo atakawasaidia katika usimamizi wa vyama vyao. Watafundishwa masuala yanayohusu ushirika, kwa maana dhana nzima ya ushirika. Watafundishwa misingi ya ushirika. Kutakuwa na masuala ya usimamizi wenyewe wa vyama vya ushirika, masuala ya migogoro yatafundishwa hapa, namna gani migogoro inapotokea, jinsi ya kukabiliana nayo. Watakuwa na mabadiliko makubwa sana katika uendeshaji na usimamizi wa vyama vya ushirika. Tunataka vyama vya ushirika ambavyo vinajikita katika kumsaidia mkulima ili aweze kunufaika kuwa mwanachama kwenye chama cha ushirika.
Hapa mmeomba kwenye ujumbe wa bodi, kuna wengine mmechagua na mkiwa wenye viti, wengine makamu mwenyekiti. Naombeni sana msiingilie kazi za utendaji. Wale watendaji walioko kule kwenye kila chama mnawaajiri nyinyi, uongo kweli? Na kuwafukuza mnawafukuza ninyi. Sasa kuna baadhi ya vyama vina matatizo makubwa sana, na ndio chanzo kikubwa cha matatizo. Kwanza, mnawezekana mkaajiri kwa upendeleo, na ndiyo hayo mnayoyafanya. Ukishaajiri kwa upendeleo, hata akikosea utashindwa kumchukulia hatua. Bila kufanya kazi, bodi nzima itawajibishwa. Popote pale kwenye fukuto baya la wanachama kulalamika, hatua zitachukuliwa kadiri ya makosa mliotenda. Mnamwajiri ni ndugu sawa binamu, lakini akiingia pale ni mtumishi wa chama cha ushirika. Aache mambo ya undugu, atekeleze kazi kadiri zinavyotaka kulingana na masharti yale na majukumu yake ya kazi ambayo amepewa. Naombeni sana msiende kusababisha majanga kwa ajili ya urafiki na undugu.
Sana kwenye kufata sheria na taratibu. Bahati nzuri ameongea vizuri sana afisa kilimo wetu. Wakati tunapita kule, mrajisi amesema kwamba wasiingilie kazi za watendaji. Tulipita kwenye chama X tukakuta mjumbe wa bodi, sitaki nikitaje, kwenye mabani ya mbolea amejikopesha mara tatu, halafu jina lake limeapia mara tatu. Semina ikawe mwongozo mzuri kwa ajili ya kutenda kazi vizuri. Ninyi tafuteni namna bora ya kuboresha huko. Mkiboresha tukapata tumbaku ya kutosha, zile fedha ambazo ni halali mtazipata. Mtahitaji semina, mtahitaji nini, mtakwenda wala hautaiba. Tunayo makampuni yetu haya. Jamani, tuache kuingilia kwenye hiyo vita, waacheni wao. Wao ombi lao ibaki hata kampuni moja. Tunapokuwa na makampuni mengi tunazidi kuvutiwa. Nyinyi jitahidini kuingia kwenye mkataba wa maandishi. Yaani kama watakuja watatoa ahadi kabla ya kuingia kwenye ndoa, wawape tu ile mikakati yao kwamba sisi tutatoa 1 2 3, 1 2 3. Baada ya hapo kama wasipowatimizia, njooni sasa. Hata kama ni mheshimiwa labda mkuu wa wilaya anataka kuwalazimisha mbaki kule, mtasema sisi mkataba wetu ni huu hapa. Baada ya hapo sasa mtaenda ngazi nyingine kama tawalazimisha. Lakini msije mkaingia kwenye vita ambavyo sio vya kwenu.
Semina yetu hii, semina tumeipokea kwa mikono miwili Ninatumaini tutakwenda kuifanyia kazi kwa 100%. Sisi sote tunashirikiana na wakulima, tuko bega kwa bega, na ndio maana walituchagua. Kwa hiyo tunaomba mgeni rasmi uwe na imani na sisi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.